Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nijihusie mimi mwenyewe pamoja na kuwahusia nanyi ndugu zangu wapendwa wa kipindi cha Maal Quran Kishki TV kwa kutumia muda wenu kutufuatilia katika kipindi chetu hiki cha Maal Quran. Ndugu zangu katika imani, kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia uchawi na tukaishia kwenye lengo na dhumuni la uchawi baada ya kusoma maana ya neno asihru kwa maana ya uchawi. Na kipindi hiki tutaendelea kulizungumza hili jambo kwa sababu ya ubaya wake, kwa sababu ya matokeo yake, pamoja kuwa watu wanalikimbilia hili jambo katika kufikia malengo yao, lakini bado hili jambo si zuri. Jambo hili si jambo ambalo Muislamu anatakiwa kuwa nalo. Muislamu hasa mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, mwenye kumhofu Allah, mwenye kutambua kwamba iko siku ataondoka juu ya mgongo wa ardhi, iko siku atafukiwa katika tumbo la ardhi. Hafai kabisa kabisa kuwa na jambo hili, vyovyote vile itakavyokuwa, hafai kuwa na jambo hili, kwa sababu kuwa na jambo hili ni ishara kwamba mtu huyu ni muovu, mtu huyu ni mbaya, kama wanachuoni walivyosema katika kuelezea kusudio. Na nitanukuu maneno ya mwisho ambayo tumemalizia katika kipindi kilichopita. Anasema mfano atafriq baina nnas, miongoni mwa makusudio ya uchawi ni kuwagombanisha watu, kuwafarakisha watu, kuwatenganisha watu waliokuwa pamoja, waliokuwa wamoja, kama watu wa familia kugeukana wao kwa wao, wakawa wabaya, wanaonana maadui wao kwa wao, watoto na mzazi wao, ama mzazi pamoja na watoto wao, wazazi pamoja na watoto wao, marafiki na ndugu zao na jamaa. Kwa hivyo uchawi kazi yake hii, miongoni mwa kazi zake. Pili wakasema kuwaondoa watu katika haki. Lakini lingine ambalo ni kubwa na ni baya, kueneza ufisadi. Kueneza ufisadi, wanashari alfasada, kuenesha ufisadi, uharibifu, mauaji, na mambo mengine ambayo yanayoifanya jamii kutokuwa na usalama, kutokuwa na ustawi mzuri upande wa afya, upande wa elimu, upande wa uchumi. Uchawi unasambaratisha yote haya ambayo ni matukufu kwa mwanadamu. Leo mchawi asimuone mtoto wa fulani anasoma vizuri, ana matokeo mazuri, ana kazi nzuri, kwake linamuuma, lina nafsi yake inafukuta, haipendi wala haifurahi, mpaka wote wawe katika hali sawa, katika hali moja. Lakini pia waladawa, kueneza uadui fil ardhi, katika ardhi. Haya yote ni miongoni mwa makusudio ya uchawi. Ndugu zangu katika imani, uchawi ni kitu kibaya. Haya yaliyozungumzwa yote ni haram kwa Muislamu. Muislamu hapaswi kuwa na kazi ya kuwafarakisha watu, kwa sababu Uislamu unawataka watu wawe wamoja. Ikiwa sio Waislamu, ikiwa ni Waislamu, bado Uislamu unawataka watu wawe wamoja, ili kuwa kwa wamoja, kila mmoja awe na uhuru wa kutekeleza ibada. Allah tabaraka wa taala ametueleza katika Qur'an, baada billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah wote, msifarikiane. Sasa hili jambo la kuwafarikisha watu, kuwagombanisha watu, Kuingiza uadui kwa watu si jambo la Muislamu. Hatakiwi Muislamu kuwa na tabia hii. Hatakiwi kuwa Muislamu na maisha haya. Hatakiwi Muislamu kuishi na watu namna hii. Yaani yeye hapendi kuwaona watu wakiwa wamoja, hapendi kuwaona wanandoa wamependana wamefurahi, hapendi kuwaona wengine wana uchumi mzuri, hapendi wengine kuwaona wamesoma elimu zao zimefikia hatua nzuri. Sio maisha ya Muislamu haya. Na naomba mnisikilize vizuri ndugu zangu katika imani. Uislamu ni unyenyekevu. Na mtu anapokuwa Muislamu maana yake amekubali kuwa mnyenyekevu wa amri za Allah tabaraka wa taala. Hebu jifikirie wewe ndugu yangu katika imani, ambaye mwenye tabia hiyo ya uchawi, hivi unaishije na watu? Lakini pia Mungu unamwambiaje kwa kazi ambazo unazozifanya? Atafriq baina nnas wa sarfuhum anil haqq wa nashri fasad wal adawa fil ard. Haya ambayo unaoyafanya wewe haya, ukirudi kwa Allah unamwambia nini huyo Allah? Haya yote amekukataza ni haramu, hupaswi kuyafanya, hupaswi kuishi maisha haya. Unaporudi kwa Allah tabaraka wa taala unamwambiaje? Ndugu zangu, uchawi sio kitu kizuri. Tumezungumzia maana ya uchawi katika kipindi kilichopita, tukazungumzia malengo, makusudio ya uchawi ni kuwagombanisha watu, na asisitiza haya myajue, uchawi hauna lengo zuri. Muislamu sasa mimi nachukua uchawi kwa ajili ya kulinda, uchawi ni mbaya. Achana na hayo mambo, yanaharibu ibada zako, yanakujengea muamala mbaya na Mungu wako. Ni jambo ambalo linalofanya Mungu wako akuchukie. Vipi akuchukie? Njoo kwenye shurut za mtu kuwa mchawi, sharti. Maana huwezi kuwa mchawi mpaka ukubali masharti. Hakuna kazi anayoipata mtu bila masharti. Sasa na uchawi kwa sababu ni kazi, nao pia una masharti yake. Ili mtu awe mchawi lazima aingie masharti na yule atakayemsomesha uchawi. Sasa naomba unitege sikio ili uelewe kwamba hili jambo ni baya, na watu wanaoifanya hili jambo, wenye jambo hili, tuwanasihi kwa nia njema, tuwalinganie kwa nia njema, na wao hawa wenye kulingania wasiwachukulie vibaya, wachukulie kwamba ni watu ambao wanawatakia kheri katika dunia na kesho akhera. Njoo kwenye masharti uone. Ndio maana Uislamu umekataa. Wanasema wanachuoni, innal insan, hakika mwanadamu, la yusbihu sahiran, hawi mchawi, hatta yasila ila darajatin kufr kabiri, hatta yasila ila darajatin kabirati min alkufri. Mtu hawi mchawi mpaka afikie daraja kubwa la ukafiri, yani awe kafiri aliyebobea. Mtu hawi mchawi mpaka awe kafiri, afikie daraja kubwa la kumkufuru Allah. Hebu angalia, halafu eti mtu huyo anaswali swala tano, utamkuta anaswali na yeye, utamkuta naye mwezi wa Ramadhani ukifika anafunga na yeye, au utamkuta na yeye ni imamu eti, au utamkuta na yeye ni shekhe, au naye utamkuta ni mwalimu anasomesha watu dini. Lakini kumbe mtu mwenye uchawi, ili awe mchawi, wanachuoni wanasema hawezi kufikia mtu kuwa mchawi mpaka afikie katika daraja la juu la kukufuru. Yani awe ni kafiri hasa, yani awe hana analoogopa wala hanaloheshimu katika mambo ya Allah. Aha, nini wanaendelea kusema? Wa min khabathi shaitan, sikiliza maneno, na kutokana na ubaya wa shaitan, uovu wa shaitan, anasema an yaj'ala al-insan, ni huyu shaitani kumfanya mwanadamu yakfuru, akufuru, Bima kana yuadhimuhu huwa, kile ambacho alichokuwa anakiheshimu yeye, kile ambacho alichokuwa anakitukuza yeye. Sikiliza maneno, yaani ili mtu awe mchawi kwanza lazima awe ni kafiri aliyobobea, yani awe ni mtu ambaye ni mpingaji wa amri za Allah, hasa sio ule wa kugusagusa, hapana. Na shaitani yeye kwa ubaya alionao, uadui alionao, ni kumfanya huyu mwanadamu anayetaka kuwa mchawi huyu ayapinge, ayakanushe, ayadogeshe, ayadharau yale ambayo aliyokuwa anayatukuza. Bima kana yuadhimuhu, kile alichokuwa anakitukuza, kile alichokuwa anakiheshimu, kile ambacho alichokuwa anakithamini. Wanachuoni wanasema falyahudiyu, Yahudi ili awe mchawi hasa na aingie mkataba na shaitani ambaye ndiye anayemfundisha uchawi, anasema yakfur bitaurat, lazima aikanushe Taurati kwanza. Jamani, jamani, hivi mpaka Muislamu mtu anafikia hatua hiyo, kwa kipi kikubwa anachoenda kukipata baada ya hapo? Kuogopwa? Kufanya nini? Eti pesa, utajiri? Subhanallah, tumche Allah tabaraka wa taala. Anasema falyahudiyu, Yahudi ili awe Muislamu, yakfuru bitaurati, kwanza anaipinga Taurati yenyewe, sio kitabu cha Allah wala hakitambui, ni sio kuishia kukipinga tu, waidanisuha, alafu anakinajisi kitabu chenyewe, yani atakitumia kukikojolea, labda kujifutia haja kubwa, labda yani kukitupa chooni, kukifanyia kitendo ambacho kitakachoonyesha kwamba huyu bwana hana mpango tena na Taurati, hana mpango na kitabu cha Allah. Ndugu zangu, twende mapumziko inshallah, tukirudi tutaendelea.
MAAL QUR AN.
Alhamdulillah. Ndugu zangu, baada ya kutoka katika mapumziko tumeishia pale wanachuoni wanasema falyahudiyu, Yahudi yakfuru bitaurat, kwanza ili awe mchawi aipinge Taurati, aikanushe Taurati, wadanisuha, lakini pia ainajisi Taurati. Halafu akasema wanasaraniyu, na huyu Mkristo huyu yudanisu linjili, naye pia ainajis Injili, wa yakfur bihi, na aipinge aikanushe hiyo Injili. Taurati ni kitabu cha Allah, Injili ni kitabu cha Allah. Ili mtu awe mchawi lazima aikanushe Taurati kwa Yahudi, na asiyekuwa Muislamu Mkristo lazima aikanushe Injili, kitabu ambacho alichoteremshiwa Nabii Isa alayhi salam. Wakadhalika man kana musliman, na vile vile yule ambaye atakayekuwa Muislamu, yakfuru bilquran, aipinge Qurani, aikufuru Quran, wa yudannis, na ainajisi Quran. Kwa hiyo mchawi swala la Mungu hayuko nalo. Kama ni Myahudi mchawi huyo, basi ameshaifutilia mbali Taurati zamani. Kama ni Mkristo Nasarani, ameshaifutilia mbali Injili zamani. Na kama ni Muislamu, basi Qurani kwake ni gazeti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Halafu mfano kama Muislamu mchawi, manake halafu anaswali. Na kuna wengine walivyokuwa hawana haya, wengine unakuta ni viongozi kabisa wa nyumba za ibada. Ndugu yangu, humwogopi Allah hivi hivi? Kwa nini umeamua kuwa hivyo? Kwa nini umeamua kuwa mtu wa namna hiyo? Yaani we Qur'ani umeshaikufuru zamani, Umeshaipinga Qur'ani zamani, eti kwa sababu wewe unataka kuwa mchawi kweli jamani? Yaani halafu unapata nini baada ya kuwa umeikanusha Qur'an, umeifanyia kitendo cha udhalilishaji Qur'an, ili wewe uwe mchawi, alafu upate nini?
Alafu cha ajabu eti mtu huyu anakuwa imamu wa watu, alafu anakuwa mwalimu wa madrasa, anasomesha watu dini, mtu ambaye Qur'ani kaishaikufuru zamani, Qur'ani ameshaifanyia kitendo cha udhalilishaji zamani. Na miongoni mwa matendo wanaoyafanya hawa ni kuinajisi Qur'ani. Kuinajisi maana yake ni kuikojolea au kuifutia haja kubwa au kuifutia hali ya kawaida kwa wanawake, anafutia Qur'an. Subhanallah. Alafu eti huyu mtu anaswali, huyu mtu eti anafunga Ramadhani. Subhanallah. Ndugu yangu, hapa unapita, hautobaki katika mgongo wa ardhi vyovyote vile utakavyokuwa. Wapo watu kama wewe wameshaondoka katika mgongo wa ardhi, hawapo tena duniani. Ndugu zangu, haya mambo yatatugharimu kwa Allah. Haya mambo yatatuletea balaa mbele ya Allah. Kweli Muislamu unaikojolea Qur'an? Muislamu unaifutia haja kubwa Qur'an? Muislamu mwanamke wewe unaifutia hali yako ya kawaida Qur'an, halafu unaswali? Mwalimu unasomesha dini, au khatib daia unawalingania watu, unapanda katika mimbari unasema Mungu amesema, Mtume amesema, aliyakuwa wewe umeshainajisi Qur'an, umeikojolea Qur'an, umeifutia haja kubwa Qur'an. Tuache maisha ya kuigiza katika dini. Hayo ni maisha ya kuigiza katika dini ambayo yatatuletea matatizo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jamani, uchawi sio jambo la kawaida, sio jambo zuri kwanza, sio jambo linalomfurahisha Allah, sio jambo linalompendeza Allah. Tuachane na mambo haya. Yaqulu Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahimahullah anasema Ibn Qayyim mwanachuoni huyu, wa kullama kana sahiru, na kila anapokuwa huyu mchawi akfar, kafiri zaidi, mpingaji aliobobea, wa akhbath, na mtu mbaya zaidi, wa ashadda muadati llahi wa rasulihi, na mwenye uadui mkubwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walibadihi almu'minin, na waja wa Allah waumini, kana sihruhu aqwa, ndipo uchawi wake unapokuwa na nguvu. Allahu akbar, subhanallah. Yani mtu pale kila anapozidi huyu mchawi, kila anapozidi kufanya mambo ya kukufuru, mambo ya ukafiri, na anapozidi kuwa mtu mbaya zaidi na mwenye uadui mkubwa na Allah na mtume wake, na anapozidi kuwa adui zaidi na waumini waja wa Allah, ndipo pale uchawi wake unazidi kuwa na nguvu. Yani anakuwa ni mtu mbaya afadhali ya mnyama, wakati huo ndio uchawi wake unakuwa na nguvu. Jamani, mchawi sio mtu wa kawaida. Hiki sio kiumbe cha kawaida, ni afadhali ya mnyama kuliko mchawi. Na ndio maana tunakunasihi wewe ndugu yetu Muislamu, achana na habari hizi. Hivi wewe unapotengeneza uadui na Allah, kwanza unapokuwa kafiri uliopindukia, alafu unapokuwa mbaya uliopindukia, alafu unakuwa ni adui mkubwa wa Allah, adui mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adui mkubwa wa waumini wenzio, wa waumini wa Kiislamu, wewe unategemea nini? Labda unategemea Mwenyezi Mungu akulipe nini? Hasa unapotengeneza uadui mkubwa na Allah. Kwa lipi ndugu zangu? Kwa kupata, yani kwa kitu gani unachokipata? Kwa kitu gani unachonufaika nacho mpaka wewe unakubali kuwa adui mkubwa wa Allah, unakubali kuwa adui mkubwa wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakubali kuwa adui mkubwa wa waumini wa Kiislamu?
Kwa lipi unaloenda kulipata? Kwa kitu gani? Chenye manufaa gani? Chenye faida gani unachokwenda kukipata? Ndugu yangu, haya tunayasema kwa upendo wetu kwako, sio kwa sababu ya kukuchukia. Tunataka haya mambo uyaache, hilo jambo uliache, ili uwe na maisha anayoyaridhia Allah. Uwe duniani hali yako na radhi za Allah, uondoke duniani hali yako na radhi za Allah, uweze kufaulu katika maisha yako ya duniani na kesho akhera. Ukiishi maisha hayo unayoishi nayo leo ni maisha ya kisanii hayo. Hata kama unaswali swala tano, unafunga mwezi wa Ramadhani, wewe ni khatibu, ni shekhe mkubwa, ni nani, lakini elewa tu kwamba kwa kazi unayoifanya wewe ya uchawi itakugharimu, itakugharimu. Ndugu zangu katika imani, wayadhkuru Muhammad Jaafar anasema inna ahamma ma yahrisu alayhi sahiru. Sikiliza, hakika miongoni mwa mambo muhimu anayoyakimbilia mchawi inda muzawalatihi sihr, pale sasa anapokuwa mchawi ili apate uchawi na uchawi umkubali, ayalbisa hidhaa maktuban ala muqaddimatihi wa jawanibihi isma aljalal, avae kiatu. Angalieni huyu mtu, avae kiatu ambacho kimeandikwa jina la Allah mbele ya kiatu chake au pembezoni mwa kiatu chake. Avae kiatu ambacho kimeandikwa jina la Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ishara gani? Anatengeneza uadui, yani anaonyesha kwamba yeye anamchukia Allah, anaonyesha kwamba yeye Allah hana cha kumfanya, yani Allah sio kitu mbele yake, mbele yake ni shaitani aliyomfundisha uchawi. Wadhalika, na anafanya hayo, wanachuoni wanasema wadhalika, na anafanya hayo irdaa lishaitan, kwa ajili ya kumridhisha shaitan, wa ighdaba lirrahman, na kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Jamani, mchawi sio mtu wa kawaida. Nawe ndugu yangu Muislamu, ninakuhusia na ninakunasihi, uchawi sio kitu kizuri, sio kitu kinachopendeza, sio kitu ambacho wewe unachotakiwa kuwa nacho ama kujifunza. Wanachuoni wanaendelea kusema waalam anna shaitan, tambua kuwa shaitani la yakbalu, hapokei wala hakubali, an yataawana maa linsan, kushirikiana na mwanadamu. Shaitani hakubali kushirikiana, kusaidiana na mwanadamu, yani kumfundisha uchawi mwanadamu, illa idha asbaha hadha linsan, isipokuwa mpaka atapokuwa huyu mwanadamu min ubadi shaitan, ni katika watu wanaoabudia mashaitani. Kwa hivyo wachawi mungu wao au miungu yao ni mashaitani. Hata kama utamuona mchawi anasali, utamuona mchawi anafunga, anazuga tu, mzugaji tu. Utamuona mchawi anaingia msikitini anaswali vipindi vitano. Utamuona mchawi na yeye anatoa mawaidha, naye anatoa hutuba, anawalingania watu, huyu anazuga tu, huyu mzugaji hana lolote. Wanasema wanachuoni, shaitani hayuko tayari kumfundisha mwanadamu uchawi kwa sababu walimu ni mashaitani. Ndio maana kule kwenye tafsiri ya uchawi tumesema la yatimu, uchawi haukamiliki illa biistikhdami shayatini, isipokuwa kwa kuwatumia mashaitani. Kadhalika mashaitani hawa ndio walimu wanaowasomesha wanadamu uchawi, kama tutavyokuja kuona huko mbele tunakoelekea. Kwa hiyo anasema la yakbalu, hakubali an yataawana maa linsani, kusaidiana pamoja na shaitani kumfundisha mwanadamu uchawi, Illa idha asbaha hadha al-insan, isipokuwa ni pale atakapokuwa huyu mwanadamu min ubadi shaitan, ni miongoni mwa wenye kuwaabudia mashaitani, ni miongoni mwa wenye kuwasujudia mashaitani, ni miongoni mwa wenye kuwatii mashaitani, ni miongoni mwa wenye kuwanyenyekea mashaitani. Kwa hiyo mchawi yoyote ujue Mungu wake ni shaitani, wanawasujudia mashaitani, wanawaabudia mashaitani. Hata kama hawa wachawi watakuwa wanaonekana misikitini, wanafunga mwezi wa Ramadhani, wengine ni mashehe, wengine ni maimamu, wengine ni waalimu wanasomesha madrasa, lakin min ubadi shaitan, hawa watu wanawaabudia mashaitani. Ndugu zetu Waislamu, kwa kuwapenda tunawaomba mrudi kwa Allah, tubieni kwa Allah ili muweze kupata radhi za Allah na mtoke duniani mkiwa salama, na Allah wapokee. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.